Kwa njia ingine tunaweza angalia ni kwa nini Gachagua ameweza kukataana na hii maandamano. Ni eti ya kwamba inaweza kuwa anataka kupima nguvu ya Edwin Sifuna ya kisiasa wakati anaitisha maandamano. Unajua Edwin Sifuna, mtazamaji, hajawahi itisha maandamano katika nchi yetu ya Kenya. Hajawahi itisha maandamano. Sasa unaweza kuwa ni njia moja ya Rigathi Gachagua kupima nguvu ya Edwin Sifuna mjini Nairobi na nchi mzima, wakati yeye amekataa maandamano na yeye akaweza kuitisha. So katikati ya Linda Mwananchi, sababu Linda Mwananchi imeweza kuongozwa na Edwin Sifuna na hii ingine United Opposition wanataka kupimana nguvu. That is another perspective that we can look these oppositions leaders katikati ya Linda Mwananchi na hii ingine vile wanaweza kuwa wanapimana nini? Wanapimana. Wakati mwingine kiongozi anaweza simamisha maandamano kubwa kama hiyo ya Gen Z. Sababu ya nini? Yeye anataka kujifanya the spokesperson, anaweza ongea asikizwe na kila mtu, kutaka kuonyesha the state ama the government that ako na uwezo wa kucommand the crowd of people, the congregation and the citizens of Kenya. Hiyo ni perspective ingine ni ya sababu Rigathi Gachagua anaweza kuwa amesimamisha ile maandamano. Sababu nyingine inaweza kuwa ni kwa nini Rigathi Gachagua ameweza kukataana na maandamano is the fear of government response. Ameweza kuogopa the response of the government. Wakati amepata habari ya kwamba government wameorganize goons na wamelipwa, akaona biashara zitaharibiwa, akaona yeye mwenyewe wananchi wengi wataweza kuuawa. So perspective ya kwanza niyo tumesema anataka kupima uwezo wake na kuonyesha the state that he has the power to command the people. So Rigathi Gachagua kusimamisha maandamano iko na maana mingi.